Sababu kama hela ndio ombi letu kubwa mbele za Mungu, kila tukienda ni hela, ni hela, ni hela. Anajua akikupa hela amekukosa. Sio cha kufanya nini? Anakunyima hela ili uende kumwendea. Katika kumwendea ukue kwanza, uimarike. Baadaye hata ukipata hela unasema no, hela hii inanitembeleaga na kuondoka. Lakini huyu Mungu wakati wote nimekuwa naye. Siwezi kumwacha Mungu wangu kwa sababu ya hela ambayo inapita. Hela leo ninayo, kesho sina. Mungu wangu niko naye kila wakati. Utaambatana naye. Haleluya. Kwa sababu hiyo nawaambieni, anayeongea jamani ni aliyewaumba ninyi. Yesu Kristo anaongea. Yohana 1:4 anasema pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Kwa maana yake ni kwamba Yesu ni sehemu ya uumbaji wako wewe. Pasipo yeye hamna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo anasema hivi 25, kwa sababu hiyo nawaambieni msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili si zaidi ya mavazi? Nini Yesu anaongea hapa? Swala la kuumiza kichwa nitakula nini? Swala la kuumiza kichwa nitavaa nini? Swala la kuumiza kichwa nitakunywa nini? Yesu aliyekuumba amekuambia hilo, usilisumbukie. Hajakwambia usitafute, hajakwambia usifanye kazi, amekwambia usilisumbukie. Maana yake usisumbuke ukikosa raha ya maisha, ukikosa tabasamu usoni, eti kwa sababu huna hela ya kula, kwa sababu sijui nini. Anakuambia hivyo usisumbuke navyo, hivyo acha kusumbuka navyo. Sasa huwezi kuniambia nisisumbuke navyo kama hauna majibu ya hili swali langu. Mimi sina hela ya kula, unaniambia nisisumbuke nalo? Wanangu hawana chakula, unaniambia nisisumbuke navyo? Mimi sina nguo ya kuvaa nzuri kwenye kasherehe, kwenye kashughuli, unaniambia nisisumbuke navyo? Yesu kwa sababu sio dhalimu anatupa majibu hapa 26. Anasemaje? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Alafu bado unataka mimi nianze kulalamika sina hela? Imagine aliyeniumba mimi anafaa kuniambia, Dennis, usihangaike mwanangu, angalia ndege wa angani, hao hawalimi wala hawatunzi chakula ghalani, lakini Baba yenu anawatunza. Umeshawahi kuona ndege ameanguka na kufa kwa njaa? Nani ashawahi kuona hapa? Hakuna. Wanalima wapi? Hakuna. Jua linawaka, kuna vipindi vingine hatulimi, jua ni kali, si ndio? Hata vyombo vyako huoshei nje kwa sababu unaosha nini? Wakati umepika ugali wa muhogo unaona aibu majirani kukuona ukiosha vyombo. Unaoshea ndani, kwa hata ndege hawali kwa sababu unaoshea ndani, unamwaga mbali huko, lakini ndege wana survive, wanaishi. Nani anawalisha? Baba yetu aliye mbinguni. Alafu yeye anakuambia hivi, kama mimi na uwezo wa kuwalisha hao ndege ambao sina faida nao, wewe si zaidi ya hao? Why are you worried now? Kuna kuwa na hofu ya maisha, kuna panic kwenye maisha, kuna kuwa na wasiwasi, unakuwa mtu ambaye umepoteza matumaini, unaona kama huwezi kufanikiwa kwenye maisha. Shida ni wewe, shida sio Mungu wako. Ameshakuambia kuhusiana na mambo ya kuvaa, mambo ya kula, mambo ya kunywa, haya usisumbuke nayo. Na nakupa mfano, kama ndege tu hawalimi na wanakula, jamani, wewe ni zaidi ya hao. Anafaa kukuuliza, wewe si zaidi kuliko hao? Anakuuliza wewe, maisha si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Manake kuishi, yani uhai ulionao una maana sana kuliko mavazi. Uhai ulionao una maana sana kuliko chakula. So as long as uko mzima, yani anachomaanisha Yesu ni kwamba wewe ni mzima, sio mzima, ni mzima. Umekufa? Hapana. Uko hai? Ndio. Mambo ya kula, kuvaa, kunywa, achana nayo. Cha msingi angalia wewe ni nani, ni mzima. Nishukuru tu kwa hicho. Hata kama nikiwa sina kaela, maana naweza nikatafuta kakochi kangu sehemu, kasehemu kangu kakaa namna hii, nikamwambia Baba, hakuna mtu anayejua kama sina hela hapa, hakuna, ila wewe unajua. Na uliniambia mwenyewe kwamba nisisumbuke kwa habari ya kula kwangu, nisisumbuke. So hivi ninavyoongea na wewe, wanangu wana chakula, maisha yangu ni kama amepoteza dira kabisa, sijielewi. Nimekuwa mtumwa wa maisha ya watu wengine. Maana mimi nasubiria tu mtu fulani awe na kitu cha kufanya aniite nifanye. Mungu, mimi sipendi ya maisha, na umeniambia nisihangaike. Mimi nipe kitu cha kufanya, ama la nitokee uniambie nifanye nini. Tulia hapo. Sasa kutulia sio maanisha ukae tu hapa, oh Bwana, mimi niko hapa unitoke. Si umeomba umemaliza? Si umeomba umemaliza? Unaendelea kuwaza huko ndani, natokaje hapa? Natokaje hapa? Hapo ndipo anapokuja mtu aitwaye Roho Mtakatifu, anakuja na kunongoneza, toka hapa, nenda kwa fulani, toka hapa, nenda kwa fulani. Kuna nini? Nenda. Unashangaa unaenda kwa fulani. Nakwambia, bora umekuja ise. Unajua nilikuwa nakutafuta. Nini? Kuna jambo 1 2 3 4 tukalifanya. Jamani, umepata hela ya kula, umehangaika? Umesumbuka? Umehangaika? Ukristo sio jina. Ukristo sio jina. Ukristo ni sifa. Ni kitu fulani ambalo unaelekea huko ndani wa ambalo oh God, oh God. Hebu nisaidie mimi kuelewa kitu. Mungu ni mwongo. Mungu ni mwongo. Kwa hiyo as long as Lucy ni mzima wa afya, Hivyo vitu vingine they matters no more. Sio kama sio muhimu kwa muda huo, they matters no more. Kwa cha kwanza ni uzima wangu ulionao. Baba, kuna watu wako hospitalini ila mimi nakushukuru niko mzima kabisa. Kuna mtu sasa hivi anavyoongea anakufa wakati wote, saa yote, dakika hii ninavyoongea, lakini mimi baba sina hela lakini ni mzima. Yule jamaa akiambiwa hivi, aisee, kuna mtu yuko tayari kukupa nafasi yake, wewe afe wewe uishi, milioni 100. Jamaa atasema jamani, uzeni kila kitu changu, mpeni huyo mtu anipe maisha yake, mimi afe mimi niishi, si ndio? Lakini wewe umepewa for free, bure kabisa. Figo zako zinafanya kazi, pua inanusa, si ndio? Si ndio? Meno yanatafuna, masikio yanasikia, mdomo unaongea, miguu au unaikokota ukiwa unaenda unaikokota mahali, si inaenda tu namna hii, unalipia, unalipia. Why are you worrying then? Mbona unamshusha Mungu wako thamani? Mbona unaona kama Mungu wako si kitu? Kwa nini usishukuru kwa hicho ambacho amekupatia kikubwa hicho cha uzima? Hakuna fedha yenye uwezo kununua uhai ulionao, hakuna duniani. Hakuna. Imagine ni mzima wa afya, alafu unalalamika, unakuwa mnyonge mbele za Mungu, malawama kibao, ukienda mbele za Mungu kuomba ndo makelele, mafujo, kama ndugu yetu ambaye anaomba, Bwana, naomba unitendee. Mchungaji akaona, isiwe kero. Ndugu yangu njoo. Unataka Mungu akutendee nini? Akajibuje? Mtumishi, hata sijui. Makelele yote haya. Makelele yote haya. Hapa anaishia kusemaje? Mtumishi, hata sijui. Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua? Kumbuka hapo amekwambiaje? Usisumbukie, si ndio eh? Anauliza swali hapa zuri sana. Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Ni yupi kwenu akilalamika, akiongeaongea, akijiona hana maana, akijidharau, akijiona hafai, wakagombana na mkeo na mmeo kwa sababu maisha ni magumu, kaanza kugombana pale, oh, maisha ni magumu, nataka kurudi nyumbani. Ni nani kwenu akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Pamoja na urefu wangu hapa naweza nikatamani kurefuka kidogo. Naweza nikajirefusha. Aniambie naweza nikahangaika. Naenda gym nanyanyua mavyuma nirefuke, inawezekana? Inawezekana. Sasa sana nitatuna, nitakuwa na kamwili fulani amazing, sex body na nini kwa mabinti wanasema, lakini nimejiongeza chochote? Kwa kimo kipo pale pale. Baba yako anaulizaje? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake? Kwa hiyo kujisumbua, jamani sina hela, maisha ni magumu, jamani umaskini umeniandama, sio nini na nini, unajipigisha kelele, haupati faida yoyote, zaidi sana unadharaulika. Do you know, niambieni nani bora? Maskini ambaye hatangazi shida zake na maskini anatangaza shida zake, nani anayedharaulika? Hey, usiwe maskini mwehu. Basi usiwe na vitu vile kwa mara moja. Yaani ni maskini afu ni mwehu. Maana yake ni maskini ambaye hata kutunza siri zako huwezi. Kwa maskini mwenye adabu. Kwa maskini mwenye adabu. Yaani ni maskini lakini siambii mtu. Jamani, hata kama wewe maskini utakosa nguo ya utakosa sabuni ya kufua? Hapana. Fua nguo yako vizuri, pendeza, tokelezea. Umekaa tu wenye akili sehemu na wewe kaa. Jione kama una akili hata kama huna. Kaa tu. Wakiongea mawazo yao, ase serikali inafanya vitu vikubwa, sema sana sana. Mama anajitahidi, mama anaupiga mwingi. Hata kama haupigi mwingi, wewe ongea kwa sababu si unaonekana watu pale wenye akili zao wanaongea. Mama anaupiga mwingi, sema sana, mama anaupiga mwingi. Miradi hii ni mikubwa sana naiendesha. Na ndio maana hata hela mtaani zimejaa. Yaani ingekuwa sio kupiga mwingi, mbona maisha yangekuwa magumu? Wakati mfukoni una kitu, si ndio? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, si ndio? Mama anapiga kazi. Alafu kitoka mnasema mheshimiwa, mimi ni wachi kidogo hivi. Ah, mheshimiwa, unaenda ndio unaenda, basi hamna shida. Haya. Ukiondoka hapo sema Mande, Brande, La Cobra, Hanto, Shevla, Anta, Leriono, Mose, Vikla, Bande, Lehanjo, Lesozi, Melia, Frangla, Dela, Mayata, Sovia, Linonja, Frangla, Hanzo, Zi. Unajua maana yake nini? Baba, katika kukaa kwangu hapa nimeyasema mazuri, sijayasema mabaya. Kinywa changu kimetamka leo mema. Unachokiwaza kinywa cha mtu ni kama sumaku. Unachokiwaza ndicho kinachokuja. Pale ulikuwa unazungumzia maskini, ulikuwa unazungumzia mama anapiga. Kwa ulikuwa unamwambia Mungu nini hapa? Mungu, nimeongea mema, mshahara wangu uko wapi? Unashangaa, mheshimiwa, basi tutakunywa soda hii hapa. Unarudi nyumbani kwa Mama Lisa, Mama Lisa, chateni hiki hapa. Hebu tufanye kasamaki fulani hivi. Hamjala. Hamjala. Lakini tumetoka nyumbani. Ndio maana mnachosha wake zenu, waume zenu, mnanuka midomo, umenuna kwa sababu ile. Ndugu yangu habari? Salama. Unaendaje? Vizuri. Nini bwana? Nini bwana nani? Unaenda, Bwana ni mwema, haleluya. Mnaendaje? Safi kabisa. Mambo, I say Mungu ni mwema, tunaendelea vizuri bwana. Vipi? Jua linawaka, linawaka lakini Mungu ni mwema. Si ndio? Mimi Baba yangu alinichukua nikiwa form 2, akanipeleka sehemu fulani kwenda kusimamia mashamba huko. Akanitelekeza huko na mtu na mzee mmoja ambaye alipewa hela ya kufanya biashara ili nipate ada ya mwezi ya form 3. Sasa mzee alivyoona maisha ni magumu pale kijijini akaondoka, nikabaki peke yangu. Hakuna chakula kwenye ile sehemu. Kwenda kusaga, unabeba debe la mahindi kichwani hapa. Unatoka asubuhi saa 11 unatembea mpaka unafika mashine ilipo. Ni makilometers. Mahindi yameloa. Yameloa nini? Jasho. Ule umbali kutoka nyumbani milimani huko porini mpaka mashine ilipo, jasho. Kwa hiyo ukifika huwezi kusaga tope. Unga si utakuwa tope. Kwa hiyo yanamwagwa kwanza chini, yakauke, usubirie yakauke ndo yasagwe. Kutoka tena mashineni mpaka kule ni jasho. Ukifika unga umekuwa nini? Tope. Inabidi utoe unga afu ile tope la pale la jasho lile ulitupe. Baba yangu hajui kama nimepitia maisha, nimwambie baadaye. Na ndo mara yangu ya kwanza Yesu alinitokea one time, akamwambia, Dennis my son, Dennis wewe ni mwanangu. Kwa hiyo haya yote haya unayopitia, na kipindi hicho sio kama nilikuwa nimemaanisha kivile. Niko na kaseti yangu hapo wenyewe, hamjui kaseti wengine, sijui kama mnajua. Kaseti iko pale, nimeweka wimbo, niko mdunia tu, niko mtu wa dunia, niko na wimbo wangu wa Malo. Hey hey Malo, sini light kama ungeniona, sina konda na waza. Mnajua wimbo? Mnajua? Yaani siko kiroho kivile yani, lakini nampenda tu Mungu ile kawaida. Na I remember hata nilichokuwa nakifanya. Watu wa Mungu, hakuna vyoo. Hakuna vyoo kwenye hayo maeneo, hakuna vyoo. So if you want to save yourself, unachukua jembe, kigalo, unaenda zako porini huko kufanya vitu, si ndio? So imagine I'm there, nimebeba kigele changu naenda kufanya vitu. On the way, the light appeared, pa! Jioni jioni hivi mwanga mkali mbele yangu. Say, what is this? Radi mchana kweupe. Then I listened. Na siku kwamba nisikia na sauti hii ya nje kama hivyo unavyosikia. No, I heard inside of me huko ndani. Wewe ni mwanangu, hata kama unapitia haya, I'm just teaching life. Yaani wewe ni mwanangu. So it appears once, ilitokea mara moja tu kapotea. Imagine Yesu anakuambia ni mwanae, alafu unapitia kwenye shida. Na sikumwambia baba nitoe kwenye hii shida, never. Kuongea na simu hakuna, inabidi upande kwenye miti. Unapanda kwenye miti ndio upige simu, baba hali huku ni tete. Mara yes, sikusikii, sikusikii, sikusikii. Sikusikii. So na nataka niwaambie mimi maisha yangu nilikuwa naishi. Watu wanakuja pale wanauliza, wewe kijana mzee kuandika, vipi mzee Ali yuko wapi? Siwaambii watu shida zangu. Naambia ametoka ameenda huko juu anarudi. Kwa sababu jamani ndivyo wanavyoniambia, naenda huko juu narudi. Mimi ni mgeni. Kwa ametoka ameenda huko juu anarudi. Unaishije sasa hapa? Mungu ni mwema, anaishi vizuri. Ninachokifanya ni kwamba kwa sababu kwenda kusaga ni mbali na sijui ni mgeni, nachukua mahindi yaliyokauka, yaliyokauka kabisa, yaliyokauka, naweka jikoni, nawasha moto, naweka jikoni. Yanakuwa kama ya brown hivi. Najua hizo mbinu. Na ni chakula changu cha asubuhi, mchana na usiku. Just imagine that. It's life that I've been living. Mama yangu ana taarifa, nimeishi mwezi mzima. Lakini ndio kipindi ambacho nimefanyaje? Nimemsikia Yesu akiniambia wewe ni mwanangu. So najua kabisa kwamba mimi nimemtumikia kuanzia darasa la 6 huko kupanda hivi, lakini sijui kumsikia sauti yake. For the first time namsikia. Sikuwahi kumlalamikia mtu shida zangu. Oh, mimi baba yangu amenitelekeza huku, sijui nini, sijui nini. No, I learned my lesson very well. Point yangu ni nini? Usiwe maskini mpumbavu. Kama kwa sasa una hela, kuwa maskini ambaye una nini? Una nidhamu. Nidhamu gani? Usiambie watu shida zako. Yaani jamani mume wangu mimi, hawezi amini, ana 2000 tu ya kula. Sasa ukishawaambia atafanya nini? Watakupatia hela ya kula? Never. Hawezi. Yesu anasemaje hapa? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja, na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashamba, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala yasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya haya. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi enyi wa imani haba? So tunakosa vitu kwa sababu tuna imani haba. Ndio maana tunakosa vitu. Angalia, msisumbukie basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. 32 ndio siri ilipo. Anasemaje 32? Anasema kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Mambo ya nitakula nini, nitavaa nini, nitakunywa nini. Nani wanatafuta? Mataifa. Mataifa watu gani? Watu wasio na Mungu. Mnaelewa? Kwa hiyo ukimwona mataifa anahangaika, natafuta tenda, natafuta kibarua, mwache. Ni haki yake, ni posheni yake, ni wajibu wake. Wewe usihangaike. Wewe ni mzee wa connection, unakaa pale, Baba, katika jina la Yesu. Kwenye simu yangu iko na watu tunafahamiana. Najua watakuwa na kazi sahihi. Mguse mmoja nipigie, Bwana, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Nahitaji fedha na mimi umesema asiyefanya kazi asile. Niko tayari kufanya kazi. Simu yangu ianze kuita kuanzia sasa. Tenda ziite kuanzia sasa. Simu ziite kuanzia sasa. Amen. Weka simu yako, endelea. Baba, Ni uko hapa Baba, upo hapa Baba, upo hapa, upo hapa kwa ajili yangu. Nashangaa ti, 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 ti. Si ndio? Si ndio? Nilikuwa namuonyesha mimi mashuhuda ni mengi. Asubuhi leo nilikuwa nakuonyesha message. Imagine nipigiwa simu kutoka America today morning saa 12. Nimelala bado, nilichoka kulala kwa sababu ya prayer na nini. Saa 12 mtu ananipigia simu kucheki namba ya Marekani. Napokea. Samahani mtumishi wa Mungu. Yaani nimeona siwezi kulala. Mimi nimekusikiza kwa mtandaoni, ninahisi kuchanganyikiwa. Mtumishi wewe kuanzia leo, maneno mengi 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 mengi. Lakini kabla ya yote naomba tu namba ya M-Pesa kwanza. Usingizi lazima ukate, uongo. Kwani nimeitumikia? Nimehangaikia kwamba baba naomba fedha, nimehangaika. Mimi wakati nafundisha hapa nilikuwa najua kuna mtu ataguswa huko. Somo la antena nimefundisha kuhusu kunyanyua antennas, mtu kutoka Marekani. Baada ya muda usingizi ukakata, silali tena, nasubiria kuanza ka message. Baada ya muda nashangaa, kucheki, nikasema maisha si ndio haya sasa bwana. Kale kasuti kangu kako wapi? Nikapiga leo kasuti. Sio nimepiga kitu amazing na uone. Uone. Kwani umesema kuna vitu kama hivi kirahisi rahisi? Hivi ndio watu ambao wamesurpriseiwa na Bwana, sema amen. Wewe tu ndo unayumba. Wewe, sisi watu wa rohoni tunaishi kiroho roho. Biblia inasema mambo ya rohoni kwa wasio wa rohoni ni upumbavu. Unaelewa? Mambo ya rohoni kwa wasio wa rohoni ni nini? Ni upumbavu. Lakini wewe mtu wa rohoni unaelewa nini unafanya, si ndio? Ni wewe tu. Wengine washajijaruka muda. Tuko makini. Wakenya wanasema tuko rada, maana yake tuko makini kunasa antena za mbinguni, frequency za mbinguni tumenasa. Wewe sasa unalala. Mkristo